Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Hii ni ripoti ya Ayo TV na millardayo.com. Ripoti hii maalum kwa ajili ya uchaguzi mdogo jimbo la Ushetu, zikiwa zimesalia siku 6 kuelekea kupiga kura katika uchaguzi mdogo wa jimbo la Ushetu, jimbo ambalo mbunge wake Elias Kwandikwa alifariki dunia mapema mwezi Agosti mwaka 2021. Mgombea ubunge wa jimbo hilo kupitia CCM Emmanuel Cherehani amesema atakapopata ridhaa, miongoni mwa tatizo atakalokwenda kulishughulikia ni kukosekana kwa huduma ya umeme jimboni hapo. Na akiwa katika kata ya Igwamanoni katika kijiji cha Kitongo, amekuta wananchi wakiwa wamekosa huduma ya umeme kwa zaidi ya wiki 2 na huduma zinazotegemea nishati hiyo zikiwa zimesimama. Kwa upande wao vijana wa CCM wanaoshiriki kampeni hizo, akiwemo mbunge wa viti maalum mkoa wa Shinyanga Santiel Kirumba, wakiwa wanamnadi mgombea huyo, wameomba Watanzania kuunga mkono kazi zinazofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan. Jina langu ni Malongo Mbeho na hii ni Ayo TV.
Unasikia umeme unakatika katika sana, sio kweli? Kwa sababu hata Kitongo pale umeme umeshakatika karibu wiki 3 hauwaki. Sasa kama mashine tunazotumia ni za umeme, watu wana friji, siku hizi wanachukua na vinyama wanaweka kwenye friji, halafu umeme unakatika katika, halafu wewe hata alete wa serikali. Jamani, nitawachomoa mimi. Niwaombe wananchi wangu, fanyeni kazi ya kunipa kura.
Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan katika sekta ya afya imetenga bilioni 1.5 kwa kila jimbo kuweza kutatua kero za wananchi. Ndio mnaona zahanati zinajengwa, mambo mbalimbali yanaendelea kufanyika. Hivyo mkimchagua Cherehani ni lazima ataenda kuleta mabadiliko katika sekta ya afya, kwa sababu Mama Samia ameshatenga fedha katika sekta hii. Lakini ndugu zangu, katika sekta ya nishati Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuleta mabadiliko. Ili kuweza kupata umeme tulikuwa tunatumia 370,000, lakini Mama Samia Suluhu Hassan baada ya kuingia ameweza kushusha umeme mpaka shilingi 27,000 na nguzo amewapa bure wananchi.
Sasa hivi mnaelewa nchi inaongozwa na mama. Mama ameweka vipengele vyake vinne, kama mtamsikia: afya, maji, elimu, barabara. Kama mnavyoona hiyo barabara imechongwa, ni mwanzo tu. Mama Samia ambaye ni jemedari wetu ameahidi mambo makubwa, lakini mambo haya yanatekelezeka ambapo Cherehani atapata ushindi wa kishindo.
Nataka niwaombe na kuwaasa nchi nzima, vijana wote, asitokee awaye yote akataka kuidhoofisha heshima ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatutolikubali hilo asilani abadani. Kama mnakubali na mna heshima kwa Mheshimiwa Rais, makofi kwa Mheshimiwa Rais. Kwa nataka niwaombe vijana wote nchi nzima, vijana wa Iramba na vijana wote, tuna haki na tuna wajibu wa kumlinda Mheshimiwa Rais kwa sababu anataka kutupeleka sehemu ya maendeleo makubwa sana.